Ulikuanga mshonaji lakini haujui kushona. Jina la Bwana libarikiwe. Inakupatia focus, ina shape mind yako kwa nafasi ya wakati ambayo unayoishi. Hautakuwa mtu ule wa millennium wakati tumekuwa mjenzi. Haleluya, haleluya. Na inaweza kuwa ngumu unapoanza mazoezi. Ninataka hii iwe mazungumzo ambayo tunayo kati yetu sisi wote, zaidi ya mafundisho ama zaidi ya mahubiri, kwa sababu hii inaweza kuwa ngumu unapoanza. Ninajua wale watu ambao walianza kujifunza kufast, siku ya kwanza unasikia inakuwa ngumu, si ndio? Lakini unapoendelea unaanza kuta siku moja inakuwa bure, siku mbili inakuwa bure, siku tatu inakuwa bure, unaanza fast wiki mzima. Bwana asifiwe sana. Ukiuliza kila mtu ambaye amefast zaidi ya wiki, atakuambia hiyo siku yenye nilianza ilikuwa ngumu. Ukiuliza kila mtu ambaye alihubiri na ni mhubiri mkubwa, atakwambia ile siku ya kwanza ilikuwa ngumu. Lakini kupitia exercise, kila mambo, kila kitu inakuwa rahisi, kila kitu unaifikia. Inapatia akili yako kuwa tough. Unaweza kucontrol kila kitu kigumu ambacho kinaweza kuonekana, kwa sababu akili zako hazigive up easily. Akirahisi hapana. Walikuambia wende ulete sukari, soja, na chupa na mayai na nani, unaenda leta sukari yenyeko mchupa na mayai yenyeko mukikombe. Sababu haija, akili zako hazijakuwa na exercise ya kurepeat ile vitu ambavyo uliambiwa ama ulifunzwa. Hamjawahi ona mtu anamwambia wende leta kilo 2 ya sukari na chupa, lita 1 ya maziwa na mayai 2. Anaenda leta lita 1 ya sukari, leta
sukari inapimangwa na lita 1.
Wengi wanafanyaga hivyo. Haujuangi? Mpaka unashangaa. Ache nilimtuma sukari
Sukari ni lita ama kilogram?
Na anaenda leta sukari ya mbili.
Ya lita. Oh.
Anaiweka mchupa ya lita 2.
Oh.
Na anaweka na nani mwile kikombe ya sukari. Na anapasua mayai. Anaiweka hiyo chupa ya sababu akili yake haijakuwa tafu kuweza kurudisha yale ambayo amejifunza kwa nafasi ambayo inafaa. Na mtuma wende leta kijiko, analeta kisahani ama kibakuli, kwa sababu akili zake hazijazoea exercise. Lakini unapo exercise kila wakati, akili yako inakuwa na nguvu ya kustahimili. Watu wengine wanachoka wanapoanza kwenda shule, wanaamkanga 6, yeye anaamkanga 7, anachelewanga kila siku.
Wakianza kufunza, anaanza usingizi kwa class. Wanamwamusha, anashtuka, wanamwambia 1 plus 1 is equal, si baba na mama. Hajui walikuwa wanazungumza ama wanafunza nini. Akili yake haiya exercise kujua kustahimili. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema atakayestahimili hadi mwisho ndiye atakayeirithi ufalme wa mbingu. Na tumeona ya kuwa bila exercise hautakuwa na energy inayotosha. Ni exercise ndiyo inakupatia tone, yani ile ma step ambazo unaweza kufanya inakupatia. Unaona watu wengine kama wanataka kuvuka barabara, yeye iko anataka kuvuka, akishaona gari inakuja huku anaanza tetemeka, hawezi kujua kucalculate hii gari itafika hapa na mimi nilishakuwa wapi. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Hawezi kuweza kuvuka hata barabara mwenyewe sababu exercise haijamupatia hiyo tone ama hiyo pace. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu anatoka ushago anagongwa sababu hajazoea kuvuka hiyo barabara. Mtu anakuja kanisani, unamwona analala, mate inamwangika na anaanza nyamba mifuzi kwa kanisa, sababu hajazoea kukaa kusikiza maneno ya Mungu na kuipenda na kuichukua ndani yake. Inabidi kila wakati una exercise kile kitu ambacho unataka ukue, ili kisipate kupotea katika maisha yako. Kuexercise inakufunza kuchukua control ya siku ama ya maisha yako yote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi niliwaambia mi sikujifunzanga kushona ama hata kuhubiri. Kwanza nilikuwa natoroka kwa kanisa, lakini kila wakati jioni nilikuwa naona baba anatuita, mnakaa, anaanza hubiri, nyinyi mmelala. Hiyo yenye ilikuwa inabaki kwa kichwa ilikuwa inanipatia tune ya mahubiri. Kila wakati nikienda kwa mtu anashona, naangalia, nakaa, nilikuwa nasikia nafurahia tu kukaa mtu anashona nguo. Na mimi ikakuwa ndio maisha. Hiyo exercise inakumake unakuwa perfect. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unapozoea jambo, inaumba utu ndani yako, ambayo hiyo utu inakuwa na faida ya kila siku katika maisha yako. Kama unataka kuwa pilot, hauwezi kukaa huku kwenye haujawahi ona hata ndege.